Na wizara inayofuata ambayo ni Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Swali la Mheshimiwa mbunge wa Nzega Mjini, Bashe.
Swali linalofuata linaelekezwa Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Asante.
Je, ni lini serikali inakusudia kuanza utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya kilomita 10 ndani ya mji wa Nzega kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliahidi wakati wa kampeni? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge wa jimbo la Nzega mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hatua za awali za utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kujenga kilomita 10 za barabara kwa kiwango cha lami zimeanza, ambapo kazi zinazofanyika ni upembuzi yakinifu, usanifu wa kina, kuandaa michoro na makisio ya kazi za ujenzi wa kilomita 10. Mtandao huo wa barabara utajengwa katika kata ya Nzega mjini mashariki sawa na kilomita 5 na kata ya Nzega mjini magharibi kilomita 5 zilizobaki. Mheshimiwa Spika, gharama za utekelezaji wa mradi huo ni shilingi bilioni 5.2 ambazo zitahusisha ujenzi wa mitaro ya barabara na karavati ikiwemo mitaro mikubwa katika eneo la Samora, ujenzi wa matabaka ya barabara ya changarawe na ujenzi wa matabaka mawili ya lami nyepesi. Mheshimiwa Spika, makisio ya gharama hizo yataingizwa katika bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 2017/18 kwa ajili ya kuanza utekelezaji kwa awamu.
Mheshimiwa Bashe, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Nitaka kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa 5.2 billion ni sawasawa na mapato ya halmashauri kwa zaidi ya miaka mitatu, mapato ya ndani, na kwa kuwa halmashauri ya mji wa Nzega haina uwezo wa kifedha, na ndio ilikuwa mantiki ya kumwomba Mheshimiwa Rais, Rais Jakaya Mrisho Kikwete na baadaye Rais John Pombe Magufuli kwamba miradi hii ya ujenzi wa kilomita 10 iende chini ya TANROADS. Je, sasa serikali iko tayari kuwaambia wananchi wa jimbo la Nzega kwamba miradi hii ya kilomita 10 itajengwa chini ya utaratibu wa TANROADS na sio kwa kutumia fedha za halmashauri ya mji?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bashe, mbunge wa Nzega mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli nafahamu halmashauri ya mji wa Nzega mapato yake ni madogo, na Mheshimiwa mbunge anakumbuka takribani wiki 3.5 au wiki 4 tulikuwa kote kule Nzega tukihamasisha shughuli za maendeleo, na napenda kumshukuru sana kwa juhudi kubwa anayofanya katika jimbo lake. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishieni kwamba hii ni commitment ya serikali na ahadi ya Mheshimiwa Rais. Na katika hivi ukiachia kwamba uchache wa mapato, hata huo ujenzi wa miundombinu katika maeneo mengine tunayofanya hivi sasa, sio kwamba halmashauri hizo zina uwezo huo. Hivi sasa tuna si muda mrefu tunaanza mchakato hata katika mji ule wa Mpwapwa, lakini na maeneo mengine mbalimbali hapa nchini. Na mchakato huu, Mheshimiwa Spika, naomba niseme wazi kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa makusudi imeamua kubadilisha miundombinu ya manispaa na majiji ya maeneo mbalimbali. Na katika hili ndio maana utakuta miji mikubwa sasa hivi mtandao wa barabarani wa barabara zimeimarika katika manispaa zetu, lakini hata vile katika halmashauri za miji. Bahati nzuri Mheshimiwa Bashe amepata fursa kubwa, mamlaka ya mji wake vile vile ni mji tayari ambao imesha qualify sasa kuingizwa katika mipango ya ujenzi wa barabara ya lami. Kwa hiyo Bashe, naomba nikutoe hofu ni kwamba serikali itahakikisha, tunajua mapato yenu ni madogo, lakini ahadi ya Mheshimiwa Rais, lakini commitment ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba miji yote inajengewa barabara za lami. Ondoa hofu, serikali itatekeleza hilo kwa kadri iwezekanavyo.
Tunaendelea Mheshimiwa na swali linalofuata la Mheshimiwa Ibrahim Hassanali, mbunge wa Kiembe Samaki.
Serikali imeanzisha mabasi yaendayo kwa kasi katika jiji la Dar es Salaam, lakini madereva wengi wamekuwa wakiendesha magari haya kwa kasi kubwa kiasi cha kuhatarisha maisha ya watu waendayo kwa mguu. Je, ni lini serikali itawachukulia hatua madereva hao ambao hawafuati sheria za barabara? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Selemani Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ibrahim Hassanali Mohamed, mbunge wa Kiembe Samaki, sehemu A, B, A na B kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Spika, madereva wa DART wanapaswa kuzingatia sheria za usalama barabarani kama ilivyo kwa madereva yeyote. Tangu mabasi yaanze kutoa huduma, madereva 20 wamepewa onyo kwa makosa ya usalama barabarani na wawili wamefukuzwa kazi. Aidha, madereva 40 wamekatwa mishahara kwa makosa mbalimbali kwa kukiuka sheria za barabarani. Ili kudhibiti mwendo kasi wa mabasi, mabasi yamefungwa vifaa maalum katika magari ili kutoa ishara kwa dereva anapozidisha mwendo ambao ni kilomita 50 kwa saa. Aidha, serikali imeweka utaratibu wa kuwajengea uwezo madereva kupitia semina zinazoendeshwa na wataalamu kutoka NIT na VETA na askari usalama barabarani ili kuwakumbusha utaratibu wa maadili ya kazi za udereva. B. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mazingira ya jiji la Dar es Salaam kuhusu huduma ya usafiri, mkataba baina ya DART na mtoa huduma ambaye ni UDART umeainishwa kwamba huduma ya mabasi yaendayo haraka inaanza saa 11 alfajiri hadi saa 6 usiku.
Mheshimiwa, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu hayo, Mheshimiwa Waziri, je, mabasi haya yana idadi maalum ya kupakia abiria? Na kama hayana idadi, ni kwa nini?
Majibu ya swali hilo fupi la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali na Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza tuna mabasi ya aina mbili, yale mabasi mengine marefu zaidi na mabasi mengine mafupi. Na mabasi haya kila basi lina idadi yake, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nimeondoa shaka Mheshimiwa mbunge ni kwamba mabasi haya lengo lake kwamba ina idadi maalum, isipokuwa wakati mwingine ni kwamba katika vituo vya mabasi ikifika watu huwa wanakimbizana sana kukimbia katika mabasi, lakini utaratibu umewekwa kwamba kuhakikisha utaratibu wa kupanda mabasi hayo kwa idadi yake unazingatiwa. Lengo kubwa ni kulinda usalama wa raia katika swala zima la usafiri.
Tunaendelea.